Kwenye graphics designing tuna levels tatu. Level number one ni beginning level, lakini kuna intermediate level na level 3 ni professional level. Beginning level ni wale graphics designers ambao either ndo wameanza safari yao ya designing lakini hawajui vitu vingi, au ni designers ambao wamekuwepo kwenye game muda mrefu, lakini kuna principles za designing bado hawazifahamu, hawajui misingi ya designing, hawajui hawatafuti skills za designing, ila tu wanafanya tu kwa sababu wamekuwa wakifanya, lakini hawafanyi katika utaratibu. Lakini kundi la pili ni intermediate. Intermediate at least wao wamekuwa wakiseek skills either kwa kucheck tutorials YouTube wapi, lakini bado hawajapata ile mafunzo ya moja kwa moja, yani hawajapata mlolongo mzuri wa kujifunza. So unakuta wamecombine vitu vingi, lakini bado sasa kuna zile step by step, hatua kwa hatua ambazo wanatakiwa wazifahamu. Lakini kundi la mwisho ni professionals. Hawa sasa ndo wale wataalamu ambao hawa ndo wanatoa mafunzo, lakini pia wanatoa na mentorship kuwalea wale beginners, kuwafunza katika misingi ya designing na kuweza kufikia kiwango kizuri cha professionals. Sasa katika hizi levels haijalishi kwenye game una muda gani, unaweza ukawa una miaka hata 10 au 5 kwenye game, lakini bado ukawa ni beginner kwa sababu haufahamu misingi ya designing, kwa bado kuna vitu vingi hauvijui, hivyo inakupasa uendelee kujifunza. Sasa kufahamu level yako inakusaidia kuweza kujua ni vitu gani unatakiwa uvirekebishe, vitu gani unatakiwa uviache na uanze kufanya vitu vya namna gani ili at least utoke katika ile level ya chini ama level ya beginning na kuwa at least intermediate ama kuwa professional. Hii itakukuza na kuweza kuwa pro ama professional. Thank you kwa video nzuri kama hizi. Usisahau kutufollow, kulike, kucomment, lakini na kushare kwa wengine ili waweze kujifunza.